Habari kubwa kwa wapenzi wengi wa soka mwezi huu wa pili ni kuanza kwa michuano ya CAF hatua ya makundi, na hii leo Best TV tunaangaza rekodi ya klabu ambayo inakutana na Dar es Salaam Young Africans katika kombe la shirikisho. Klabu hii inafahamika kwa jina la US Monastir ambayo maskani yake ni pale nchini Tunisia. Najua umeshaweza kusikia mengi kuhusiana na klabu hii ya kwamba ni hatari, lakini pia iliweza kumtandika bao 3-1 Club Africain, lakini ni kutoe wasiwasi ya kwamba klabu hii ni klabu ya kawaida sana kwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kwa rekodi ambazo Dar es Salaam Young Africans imeweza kujitengenezea na klabu hii. Twende tuweze kuziangaza rekodi za klabu hii kutoka pale nchini Tunisia ambazo mimi nakuaminisha kwamba ni rekodi za kawaida sana. Rekodi zake mpaka sasa ziko hivi. Katika ligi kuu nchini Tunisia, timu zote zimeweza kucheza michezo 26 na klabu hii imeweza kufanikiwa kushinda michezo 8 huku ikiweza kutoa sare michezo 7 na ikiweza kupoteza michezo 11, ikiwa ni idadi kubwa kweli kweli ya kupoteza ukilinganisha na michezo ambayo ameweza kucheza. Hivyo klabu hii katika ligi kuu ya pale nchini Tunisia imeweza kujivunia alama 31 katika michezo 26, huku mabao ya kufunga wakiwa wameweza kufunga mabao 28 huku wenyewe wakiruhusu mabao 29. Ikumbukwe kwamba mpaka dakika hii wanadaiwa goli moja katika msimamo wa ligi kuu nchini Tunisia, na wakiwa wameweza kushika nafasi ya 5 kutoka mwisho, kwa maana kwamba anashika nafasi ya 10 katika ligi kuu nchini Tunisia. Hizi ni rekodi hafifu sana ukilinganisha na rekodi ambazo wameweza kujitengenezea klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Tuziangaze kwa ufupi rekodi ambazo wameweza kujitengenezea Dar es Salaam Young Africans. Yanga mpaka hivi sasa katika ligi kuu nchini Tanzania bara NBC Premier League, timu zote zimeweza kucheza michezo 22 huku Dar es Salaam Young Africans ikiweza kushinda michezo 19 na ikiweza kutoa sare michezo miwili huku ikipoteza mchezo mmoja dhidi ya Ihefu kwa bao 2-1. Lakini magoli ya faida ambayo Dar es Salaam Young Africans wameweza kuyafunga ni magoli 31 na ikiwa imeweza kujivunia alama 59. Ikumbukwe ya kwamba hii klabu ya Misri Monastir yenyewe imecheza michezo 26 ikiwa ina alama 31, ikiwa imemzidi Dar es Salaam Young Africans michezo minne, lakini Yanga akacheza michezo 22 na ameweza kupata pointi 59. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Yanga ana kikosi bora kweli kweli, ana rekodi ambazo zimeweza kushiba. Pengine mimi na imani kwa sababu ni timu ambayo inakwenda kuwakilisha nchi ya Tanzania itakwenda kuibuka na ushindi katika mchezo ambao utapigwa mnamo tarehe 12 pale nchini Tunisia katika dimba la timu ya Monastir, ambapo Yanga wanajiandaa vyema kweli kweli kwenda kukabiliana nayo wakianza kampeni ya michuano ya shirikisho barani Afrika. Hiyo ndio rekodi ya timu hii ambayo inakwenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans. Ukiwa kama Mtanzania lakini pia mdau wa soka, umezionaje rekodi za timu hii? Je, Dar es Salaam Young Africans watakwenda kuibuka na ushindi ama wataenda kupata sare? Pengine wanakwenda kupoteza. Niandikie mtazamo wako hapo sehemu ya comment, nami nitakujibu kulingana na maoni yako. Hii ni Best TV, jina langu naitwa Mbwele Musa. Usisahau tu kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV.